Maswali yamekuwa mengi na ndio maana unaweza ukaona BODI ya LIGI tumekuwa na utaratibu wa kujengeana uwezo kabla ya msimu haujaanza. Ukitazama kanuni ambazo tunazisimamia BODI ya LIGI, mchezo wa ngao ya jamii haupo katika michezo ambayo tunaisimamia. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako la msingi ni kwamba mchezo wa ngao ya jamii ni mchezo ambao unasimamiwa na unaendeshwa na kamati ya mashindano, kamati ya mashindano ambayo inaendesha na kusimamia mashindano yale ya RCL.
Mm.
Kama unakumbuka, kama tuna RCL kwa maana ya mashindano ya mabingwa wale wa ligi za mikoa, lakini Azam Sports Federation Cup ipo kule kwenye kamati ya mashindano, lakini hata mchezo wa ngao ya jamii pia unasimamiwa na kamati ile ya mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
Mm. Mm.
Huku BODI ya LIGI tunachoweza kusimamia na kukifanyia maamuzi ni michezo ambayo moja kwa moja tunaisimamia, michezo ya ligi zetu zote tatu, kwa maana ya ligi kuu ya NBC, kwa maana ya Championship League na maana ya ile ya First League.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tumekuwa na utaratibu wa kuweza kujengeana uwezo. Miongoni mwa mambo ya msingi ni hayo sasa, yani jamii kwa maana ya wadau ambao ni sehemu ya mpira wa miguu Tanzania kuweza kujifamiliarize, kuweza kujua sasa ni shindano gani liko shirikisho la mpira wa miguu, ni shindano gani liko TFF, kanuni zinasemaje, sheria za mpira wa miguu zinazungumzaje, offside nazo ya, kwa hiyo vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo kwa kujibu tu swali lako la msingi ni kwamba mchezo wa ngao ya jamii ya upo chini ya kamati ya mashindano, kwa hiyo hata maamuzi yake, mjadala wake, kama kunakuwa na malalamiko na vitu kama hivi, ni kamati ya mashindano ndio inapaswa kukaa, kusikiliza na kutolea maamuzi.
Mm.